Mechi kama mbili zimefanana, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kupambana nao. Niliwapongeza sana wachezaji wangu kwa pamoja tulipoteza ule mchezo, lakini kuna progression fulani ilionekana. Kwa hiyo nataka tuendelee na mwendelezo ya vile vitu vizuri tulivyokuwa nafanya na zile mistake tujaribu kuzipunguza kidogo, but the morale is good and we're ready for kesho.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Maswali? La.
Mwalimu, kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam, timu ilionekana inacheza vizuri sana, lakini kulikuwa kuna shida sana kwenye eneo la umaliziaji. Wewe kama mwalimu umechukua hatua gani kwenye hilo jambo, lakini pia wachezaji ambao wanakosekana labda kutokana na hali za majeraha au kitu kingine ambacho kitawafanya washindwe kupatikana kwenye mchezo? Asante.
Yeah, kila siku tunajaribu kuimprove finishing, maanake ndio maana tunacheza mchezo huu ili tuweze kufunga magoli, tuweze kupata point, tuweze kusogea juu. Kwa kila siku tunajaribu kuwork on finishing na kidogo kidogo we are improving and that's what's hicho ndio muhimu. Kuhusu majeraha, tuna majeraha kama wawili watatu, lakini kwangu mimi it doesn't matter. Tuna squad kubwa, tuna wachezaji wengi wenye uwezo wa kucover hizo position, so ndio tutakosa ki majeraha, lakini timu inajiweza kujibeba yenyewe.
Labda ni kitu gani cha tofauti kwa fans wa KMC wakitegemea kesho?
Wategemee timu itakuja na spirit, itakuja kupambana with kucheza high intensity football. We want to dominate the game. Na hiyo ndio identity yetu, na hiyo tunataka tu impose kwenye wapinzani wetu.
Na mwenye swali kwa mwalimu tena? Asante mwalimu.
Asante.
Sasa ni nafasi ya Hans Masud kwa upande wa wachezaji. Hans, na waandishi wa habari wanataka kujua kutoka kwako kwa niaba ya wachezaji wenzako, nini ambacho kinaenda kutokea kesho kuelekea washabiki wa KMC wakitegemea?
Asante za asubuhi. Cha kwanza kama team captain na pamoja na mchezaji wa KMC tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu kwetu sisi na tunahitaji mkubwa sana kuweza kupata matokeo dhidi ya Singida Black Star, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana kwa jasho na damu ili kuweza kupata pointi tatu. Kikubwa support na kujitolea kwa mashabiki pamoja na wachezaji na viongozi kwa ujumla na Kinondoni ili kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Swali?
Hans Masudi Msonda, hali ya wachezaji, yani ile morali ndani ya kambi kuelekea kwenye mchezo, lakini kutokea kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam ulionekana umepata majeraha, hali yako inaendeleaje?
Mpaka sasa tunavyoongea, hali ya morali ya timu iko high kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kwa kuwa tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho, nini tunataka, basi tutarajie kitu chochote ambacho kitatokea kitakuwa kizuri. Na kiupande ambao upande wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naendelea salama na niko vizuri zaidi. Kikubwa ni kuamka salama kesho tukimtanguliza Mwenyezi Mungu ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata pointi tatu.
Swali, karibu.
Hongereni kwa maandalizi ambayo mmeyafanya. Mmecheza mchezo tarehe 6, kesho tarehe 10 tena mna mechi nyingine. Mmepata siku chache sana za kujiandaa. Pengine hili linaongeza umuhimu sana kwenu kuelekea mchezo wa kesho, ukitegemea na matokeo ya mchezo uliopita hayakuwa mazuri kwa upande wenu.
Kwenye maandalizi I hope yapo vizuri kwa sababu japokuwa tulikuwa tuna muda mchache, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na walimu wetu tumejiandaa vizuri kuweza kupambana mchezo wa kesho, kwa sababu time tulionayo hata pia timu tunaenda kucheza nao ni time ile ile.
Kwa hiyo atakayekuwa amejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ndo atapata matokeo yaliyo mazuri.
Na lolote kwa washabiki wa KMC?
Kwa siku ya kesho tunachoomba sana kwa mashabiki wa KMC, tunaomba waweze kuja na kuweza kusupport timu yao, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo muhimu na wao ni wachezaji wa 12 ambao tunahitaji sana katika siku ya kesho. Kwa hiyo support yao na sisi tunawaahidi kama wachezaji hatutawaangusha. Tutapambana kwa jasho na damu ili kuweza kuwapa ile kitu anachostahili.
Asante sana.
Asante.
Natakia maandalizi mema mchezo. Naam, alikuwa ni mwalimu mkuu Kally Ongala pamoja na Hans Masudi ambaye ni mchezaji. Wamezungumza maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Star. Na sasa ni nafasi ya Singida Black Star. Kuna mwalimu hapa kaimu kocha mkuu David Ouma pamoja na mchezaji Kennedy Juma, na wao wapo hapa mbele kuzungumza maandalizi yao kuelekea mchezo huo. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu inshallah kwa kutupea safari njema kutoka Singida baada ya kucheza mechi letu na Kagera, tuweze kuja hapa Dar es Salaam kucheza mechi yetu ya ugenini dhidi ya KMC kesho. So tunashukuru kwa hayo. Kulingana na maandalizi yetu kwenda mechi ya kesho, of course tulikuwa na mechi ya nyumbani baada ya kutoka katika ile mini transitional break. Of course nafikiria katika lile mechi letu ambalo tulicheza tulikuwa na kipindi kizuri zaidi kwa sababu tuliweza kuintroduce wachezaji wetu watatu wapya katika kikosi chetu, Jonathan, tulikuwa na Chuku na tukakuwa na Malonga. So wachezaji watatu tuliweza kuintroduce katika kikosi chetu, na of course tulifurahia jinsi ambavyo waliintegrate na wachezaji. Tulicheza pale nyumbani, tunajua zile vitu ambazo tulifanya vizuri zaidi na zile vitu ambazo tungependa kuboresha kuelekea mechi yetu ya kesho.
Swali kwa mwalimu. Ni pressure kiasi gani ambayo uko nayo mwalimu pamoja na wachezaji wako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC?
Yeah, of course umeuliza swali nzuri sana kuhusu jambo la pressure. Pressure ni normal katika football kwa sababu naambiwa katika lugha ya Kimombo pressure ni vitu viwili. Kuna pressure nzuri ambalo ile mpinzani wako anakushinikiza wakati uko na mpira. Na vile vile inamaanisha pia wewe mwenyewe pressure ni wakati wewe una mpira kujaribu kuimpose ama uko na football kujaribu kuimpose mchezaji wako, uchezaji wako katika mpinzani wako. So pressure katika football ni nzuri kuleta ule msisimko wa mechi. Lakini mpangilio wetu sasa sisi kama team ni sisi kujaribu kuwa na ile ufanisi ama kwa lugha ya Kimombo effectiveness kwa mechi zetu. Nafikiria tulikuwa na bites za rhythm katika mechi ambayo iliyopita, lakini wakati huu nimefurahia sana kuona integration ya wachezaji wapya ambao tuliwa reinforce, ambao tumekubali kuwa kuna quality nzuri. So tuko excited that kesho of course tutakuwa na muda wa kujaribu ku strengthen team even zaidi, kwa sababu unajua katika break mechi letu la Kagera lilikuwa la kwanza. Nafikiri wachezaji wameweza ka shake off, so mentally wako a bit better na stronger as tunaenda kuface mechi yetu ya kesho dhidi ya KMC. Na of course tuna understand concept ya KMC, pia si wanajua jinsi ambavyo tulicheza na Kagera, na vile vile pia sisi tuliona jinsi ambavyo walicheza na Azam. Kwa hivyo kwa wakati huu sisi wote ni situation that tunatafuta. Of course sisi tulipata pointi au walikosa pointi, so tunajaribu kuangalia mbinu zipi tutayatumia kesho aweze kusaidia tuweze kufanya bora zaidi katika mechi yetu ya kesho.
Swali?
Mwalimu, hongera kwa maandalizi ambayo mmeyafanya mpaka sasa hivi. KMC mchezo uliopita dhidi ya Azam walipoteza kwa idadi ya magoli 1-0. Nyie mkaweza kutoa suluhu. Pengine kuelekea mchezo wa kesho, matokeo ya michezo iliyopita yanaongeza ugumu kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho kutafuta alama tatu kwenu?
Yeah, of course umeuliza swali nzuri sana. Kitu muhimu ni hapa na ndio jambo ambalo naizingatia zaidi. Kwenda mechi ya kesho tunajaribu kuongelea ufanisi ama effectiveness. So ukiangalia katika mechi yetu iliyopita tuliweza kufunga mabao mawili na vile vile tukaweza concede mabao mawili. So hii iko katika mawazo yangu kama coach. Ndio uweze kushinda lazima ufunge bao at least moja zaidi ya mpinzani wako. So shafu ya kuboresha ni si wenyewe kuwa na balance katika tukitangulia mechi, because ukiangalia hata mechi ambayo tulicheza tulitangulia kwa kufunga. So kitu muhimu kuwa sasa hivi kama team nafikiria tunaenda kutafuta muundo ambao itatupea balance katika mechi ya kesho, Tuweze kuchukua step nzuri katika mechi ya kesho. So kwa wakati huu, of course, tuko aware about it, tunajua kila mechi ni tofauti, mpangilio lazima ukuwe tofauti. So jinsi ambavyo KMC alicheza na Azam si vile wata approach against us, lakini kitu muhimu ni kuwa wakati huu nafurahia sana that ile confidence na wana wachezaji wangu baada ya mechi ya Kagera imeimprove, na hii ndio kitu ambayo inanipea good confidence na inanipea good feeling kwa as tunaenda kuface mechi ya kesho.
Asante sana mwalimu, umezungumza kwa upana zaidi kuhusu maendeleo ya mchezo kesho. Sasa ni nafasi ya Kennedy Juma ambaye ni mchezaji. Kennedy, waandishi wa habari wako hapa na wapenzi wa soka NBC wanataka kusikia kutoka kwenu kwa upande wa wachezaji, mmejiandaa vipi? Karibu.
Kwanza namshukuru Mungu, tumesafiri salama, tumefika Dar es Salaam salama. Ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Maandalizi yetu kama mwalimu alivyozungumzia, sisi tumejiandaa, yaliyopita yameshapita. Sisi sasa hivi tuna focus na mechi ya kesho. Kwa hiyo kesho sisi, in short, wachezaji sasa hivi wana morali, wana kila kitu cha kwamba kesho lazima tukapate ushindi, na kesho lazima tutafight, tutapambana mpaka jasho tone la mwisho, lazima tupate pointi 3 kesho.
Sawa. Kuna swali lolote kwa mchezaji Kennedy? Yes, karibu.
Amen.
Yapo.
Ndugu yangu, issue maswali.
Kwa upande wa maandalizi ambayo mmeyafanya, mwalimu amesema ili kujihakikishia ushindi lazima mtakuwa na mtatakiwa kuweza kufunga goli zaidi ya moja. Lakini pia KMC nao ni timu, nao pia wanahitaji kuweza kupata matokeo. Kama mmoja wa wachezaji ambao uko nyuma ya safu ya ulinzi ya klabu ya Singida Black Stars, mmejipangaje kuhakikisha kuwa mnawazuia KMC kutoweza kufunga goli, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo mna keep clean sheets kuelekea mchezo huu?
Unajua bana, mpira ni kama basic mathematics, eh? Mpira ukiona unafanya mazoezi, mwalimu anaangalia ni wapi tulikosea na wapi ambapo sisi tulifeli, lazima mwalimu afanye masahihisho. Unajua mwalimu yeye mechi iliyopita anajua kabisa kwamba ni wapi sisi tulienda vibaya na ni wapi tulifanya vizuri. Atasahihisha ambapo tulifanya vibaya na ataongeza mazuri yetu ambayo tuliyafanya. Na mimi KMC sio timu nzuri, KMC ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu nzuri. Kwa hiyo lazima twende kesho, kwanza tutawaheshimu KMC kwa sababu na wenyewe watakuja kupambana ili wapate pointi 3, lakini mwamuzi waga ni Mungu na pia vile vile uamuzi waga ni dakika 90. Kwa hiyo kesho sisi tunamuomba Mungu atujalie kesho tupate ushindi.
Kuna mwenye swali? Asante sana Kennedy Juma pamoja na kaimu kocha mkuu David Ouma, nawatakia maandalizi mema ya mchezo. Na tumefikia tamati kwa mkutano wetu wa waandishi wa habari leo, ikiwa ni KMC versus Singida, ambapo mwalimu Kaliongala pamoja na Hans Masudi walizungumza maandalizi ya mchezo pia.